Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, ilikuwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 12 mwaka 2020 mwezi ni wa 5. Napenda kukukaribisha kuweza kutazama katika kile kilichotokea, kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Edo achambua amri ya Yondani. Edo achambua umri wa Yondani. Okay, hapa nasema kwamba Luis Chama wapangua usajili Simba. Luis Chama wapangua usajili Simba. Bodi yo wachezaji wote wapimwe. Mambo ya bodi hayo. Okay. Azam Yanga undava undava. Azam Yanga undava undava. Hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club jasho litawatoka hapa. Okay, na mambo ya michezo na burudani hayo. Basi tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti linatujuza kwamba hapa Newcastle ikikaa sawa tu inaanza kwa kumbeba Bare. Okay, pisha njia au ni Wenger asema Ronaldo Messi kwisha, sasa ni zamu ya Mbappe. Okay, na mastreka wapo. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya leo, siku ya Jumanne, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mpaka Tanzania na Zambia wafungwa madai ya corona. Mpaka wo Tanzania na Zambia. Chadema yatimua wabunge wanne wakaidi. Mmoja avuliwa nyadhifa, mwingine 11 watakiwa kujieleza, Ndugai awatetea. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba sukari kizungumkuti, serikali kutoa tamko leo. Okay. Naam, twende gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Miraji atamani ligi irejee Simba. Okay, Miraji huyo. Ukweli Mwanyeto usajili Simba Yanga, mbio za Ieremea Msimbazi, uongozi Coastal Union waanika zinapokwama ni. Okay, ukizama ndani zaidi unapata taarifa zaidi hiyo. Basi tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba spika waliofukuzwa Chadema hawatapoteza ubunge. Okay, baada ya serikali ya Zambia kufunga mpaka wa Tunduma, wa Tanzania wachapa kazi. Okay, inapendeza. Mwandishi wa habari dereva kotini tuhuma za utekaji nyara. Tanzania Rwanda kuuza nyama Ulaya kuanzia leo. Tanzania Rwanda kuuza nyama Ulaya kuanzia leo. Okay, Lukuvi ubabaishaji uraghai umekomeshwa ardhi. Umekomeshwa ardhi. Okay, Waziri Lukuvi huyo. Basi geuze nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Dilunga ataka kuondoka Simba. Okay, Barozi Idi akemea migogoro ya ardhi. Okay, Barozi Idi huyo. Koe aipa uhakika Kenya. Rais Rayon afungiwa miezi 6. Rais Rayon huyo afungiwa miezi 6. Okay, gazeti la Majira tuweze kuliangalia siku ya leo, gazeti huru la kila siku. Kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba mbunge CCM kuendelea kusota gerezani, serikali yatenga bilioni 600 kulipa madeni ya watumishi. Hapa nasema kwamba Watanzania watakiwa kuchangamkia nyumba za NSSF. Okay, Chadema yawafukuza wabunge wake wanne watuhumiwa kuvunja katiba, kukejeli viongozi, kupuuza maazimio ya chama. Spika akataa, ataka waendelee kuchapa kazi, mvutano wa shika kasi. Okay, mvutano wa shika kasi. Okay. Mama wenzake watatu watuhumiwa kuua mtoto. Okay, hapa sema kwamba kamati ya viongozi wa dini wajitosa sakata la sukari.
Okay. Gazeti la Majira hapa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Shaibu atetea na makocha timu za wanawake, aweka mipango kabambe. Naam. Hapa nasema kwamba rasmi ligi kuu Uingereza kuendelea Juni mosi yo. Ligi kuu Uingereza kuendelea Juni mosi. Okay, naam. Tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba Agustino Riastonga Mrema huyo avuliwa waziri akizungumza bungeni atikisa uchaguzi. Okay, habari za uchumi hapa, Wizara ya Maliasili na Mikakati kuokoa sekta ya utalii nchini. Gazeti la Mwananchi bado tunalo hapa kurasa za mbele siku ya leo na kunyambulia taarifa za habari hapa, inasema kwamba Chadema yatimua wabunge wanne, ni uamuzi wa kamati kuu kwa kukiuka maelekezo kukidhalilisha chama, wao wajibu mapigo. Spika Ndugai asema atawalinda waendelee kuchapa kazi. Okay, mambo ya bungeni hayo. Zuio la mipaka ya Zambia Kenya lazua tafrani. Okay, gazeti la Mwananchi hapa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba binti wa macho ndani ya timu ngumi za dunia. Binti wa macho ndani ya timu ngumi za dunia. Okay, napendeza. Wachezaji wote kupimwa corona. Okay, na mtuli gazeti la Rajiji kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba mbunge Mwambe afunguka mazito. Mbunge Mwambe afunguka mazito. Hapa inasema kwamba Chadema yawafukuza wabunge wanne wenzao 11. Aha, yupo Rwakatare, Silinde, Serasini na Komu. Okay, Mnyika asema ni azimio la kamati kuu CCM. Wabunge wengine 11 wawekwa kikangoni. Okay, mambo ya Chadema hayo. Nchambi anyimwa dhamana kesi ya miezi 25. Dr. Migiro ampongeza JPM kuikabili corona. Naam, tugeuze nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Yanga yamtoa hofu Ramine. Okay, Yanga yamtoa hofu Ramine. Giza dili la Pate kutua Arsenal ndani. Taarifa utapata katika kurasa wa 22. Basi tuende tuangalie gazeti la Tanzania Mtanzania yu fikra ya kinifu siku ya Jumanne leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Chadema yafukuza wabunge wanne kwa kuhudhuria bunge. Okay, wenyewe wavunja ukimya, watoa neno. Spika Ndugai awataka wasiwe na wasiwasi. Okay, mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Okay, mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Email abadili gia angani, aja na mbinu mpya ya mazoezi. Gazeti la Tanzania leo kwa sasa jua upande wa michezo kunatujuza kwamba Barnaba kufunga ndoa hivi karibuni. Okay, naam. Tuende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa siku ya leo hapa inatujuza kwamba kwenye habari LHRC yatoa msaada wa vifaa kinga hivyo vya corona. Okay, wana CCM wafurika kesi ya Nchambi ikihairishwa. Kwenye michezo, Pondabali aburuza Yanga TFF. Wamekatwa. Habari picha hii hapa. Hiyo ni kamati kuu Chadema yatimua wabunge wanne kwa madai ya usaliti. Aha. Okay, hapa nasema kwamba Ndugai ana nini na Mbowe? Atumia muda mwingi kumshambulia bungeni, awabeba tena wabunge waliotimuliwa Chadema. Okay. Hapa nasema kwamba kesi mauaji ya Dr. Mvungi kuwa na mashahidi 33. Kesi ya mauaji ya Dr. Mvungi kuwa na mashahidi 33. Mwenyekiti Chadema sina ugomvi na Sugu. Okay, diwani kutumia posho kuwanunulia barakoa wazee na wajane. Okay, inapendeza sana. Askofu akerwa kuadimika Sukari madukani. Okay, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani, leo siku ya Jumanne linatujuza kwamba Ponda Mali aiburuza Yanga TFF. Okay, Nizari Khalfan amuomba radhi Dewji. Nizar Khalfan amuomba radhi Dewji. Okay, kaka tuchati ya Rostam kududua ventilator tatu. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba udhibiti mkali visiwa 289 kuzuia uhalifu magendo. Okay. Na hapa sema kwamba wafanyabiashara 43 mbaroni kwa kuuza sukari bei ya juu. Na tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru inatujuza kwamba 2019 mwaka ambao beki huyo raia wa Ghana alisajiliwa na klabu hiyo ya Jangwani. Okay, Yanga yampiga kitanzi Lamine. Okay. Hapa tunatuangalia gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Vodacom reports 8.9 PC jump in full year earnings. Okay, government shuts down Magema gold mining. Miners order to vacate. Okay, hapa tuone gazeti la Rajiji upande wa nyuma, upande wa michezo ya burudani hapa tushasoma Yanga ya mtoa hofu Lamine. Okay, The Echo tugeuza nyuma inatujuza kwamba Kompany Van Dijk is best ever EPL central back. Okay, Central Back. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nilikuletea siku ya leo, siku ya Jumanne. Sabahanini kwa usumbufu, mambo ya miundombinu saa nyingine, kwa mfano jana na kumrazi jana tukuweza kuwa hewani kutokana ile asubuhi kwenye magazeti kutokana na mambo ya miundombinu, karabati wa hapa na pale, mambo ya nishati haya, mvua zinazonyesha hapa na pale zinasababisha nishati kuwa changamoto kidogo kwa upande wetu, lakini kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV habari. Okay, na watakieni Jumanne njema na iliyo tulivu, na watakieni wakfu kabisa kuweza kuwa unafuatilia Ngosha TV channel yako ipendayo ili iweze kukujuza yale yanayotokea nje na ndani mwa Tanzania. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.